So last week tulionanga Diana Bahati akapiganga picha pale.
Mhm. Mhm.
Hiyo picha ilikuwa inaonyesha, we wachana picha. So after kupiga hiyo picha alipiga yeye Morgan na Baha.
Mhm. Mhm.
So yeye mtoto wake na hiyo picha ilikuwa inaonyesha kifuniko cha asali.
Baha. Mhm. Mhm.
At the same time hiyo picha ilikuwa inaonyesha nini ya hivi? Ili unasemanga Tea Tuesday. Thank you.
Yeah.
Leo ni siku ya kupati, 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 party after party.
Mhm.
Do you know what?
Yeah. Mhm.
Ni September. Sebu?
September.
Ni siku yenye tunaanza Ken na Smack wasikize vizuri sana.
Mhm. Mhm.
Najua itawauma lakini lazima wasikize.
Mhm. Mhm.
Do you know from this month ya September hadi December ni matajiri uzaliwa, yani masos, like ni month ya masos.
Mhm. Yup. Mhm. Kuna mtu aliniambia kama Mkenya utaikosa mtu tu as in, anajaribu kuconvince otherwise.
Not convincing otherwise.
Tuna understand the fruits that made to be bared September, October, November, December. Tunaelewa.
Like let me tell you something.
Ehe.
Easy month.
Niambie tajiri moja wa September.
September.
Ehe.
Sijua September lakini wa Oktoba.
October.
Wa Oktoba.
Ehe.
Aish, aish, aish.
Ehe. Ehe.
Hata sihitaji introduction, sihitaji kwa sababu honestly speaking October ndio okay, I'm yet to confirm.
Ehe. Mhm.
Sitaki kudanganya onea. Nikitoka hapa naenda kuconfirm kitu mwenye nilikuwa nataka kuambia alizaliwa September, then nikirudi nitakuwa nikiwaambia.
Okay. Okay. Mhm. Mhm.
Ken ameingiza baridi, I don't know why. I don't know kama anangoja tumchape introduction. I don't know kama ni msig.
Mhm.
I don't know kama alichapwa heartbreak ni Grace ama alikuwa anaitwa aje huyu dem?
Anaitwa Gracie.
Anaitwa Grace. I don't understand.
Mhm.
Ken, on the other side, how are you?
Yes.
How was your week, you?
Anyway, wadau, welcome to Tetemesha hii ni Tetemesha Mashariki ama oh, welcome to Tetemesha wadau.
Always confused.
Mi naitwa Kenwave.
Mhm.
Mi naitwa Kenwave, mi ni mtu wenu, mi ni cool kid kama vile mnajua.
Mhm.
Aha.
Alafu watu wamesema watu ati September, October, November ndio watu matajiri walizaliwa.
Ndio nashindwa.
Aha.
The worst thing ni you are product of Valentine's Day.
Mhm. Mhm.
Ndio sasa. We understand, we understand.
Uzuri, we are product of mapenzi.
You are the product of Valentine's Day, the only day your father was romantic to your mother.
Ehe.
It's not the only day, like we are at least sisi tunajua we were formed out of kiwendo.
Once in a year, surely.
Ehe.
Like it was mapenzi, ikuwa kwiki hapo kwa kesha, ikuwa kakwiki hapo kwa kesha, no.
How do you know? How do
It was
Aya, okay.
you know? By the way, actually, do you know?
mapenzi thing.
Wacha nielezee hii hivi. Klabu, okay, si klabu, hoteli ndizo zinakuanga na watu wengi hiyo siku. Ehe.
Hapana, tuko sure ilikuwanga after sherehe, after maua, after hiyo dina
Ukweli, ukweli. Niko sure
Oh.
ndio sisi tulifomiwa.
mmoja wao alikuwa mlevi. So kuna moja ndio sasa.
Yaani zilishikia tu huko nje. Unaweza kuwa you are product pale kwa bush.
Ehe.
You never know. You never know.
Uzuri mimi ni second born, so I know yangu ilikuwa bahati mbaya.
Okay, ni sawa. But anyway, watu wa September, acheni kujitetea in short. 0702946 is what am I saying?
Amesahau.
07
Ni juu ya kuingilia matajiri.
Si ati ni matajiri.
You see the effect.
Okay.
Yani
Mko na roho chafu hadi yani unaconceive December 28 surely.
Ndio sasa. Ehe. Anyway,
At date 1,
Date 1 December 25.
at date 1.
Kwanza mtu wa 25, si, kama wewe ni wa 25 December, text me kwa hiyo namba.
Ni Yesu tu, ni Yesu tu.
Like ni wengi.
Hao wengine ni copycats.
Okay.
Ehe.
Tuambie namba.
Ndio sasa 0702946086 is our SMS number. Mhm.
Ukiingia hapo Facebook utanipata at Ivy Mwendwa Ibrahim.
Mhm.
Ukiingia hapo TikTok utanipata at Ivy Mwendwa 2. Ukiingia Twitter ama ukipenda ile kitu atutakangi notification, kwa sababu wewe unadhani ni ex wako amekutumia text. Ukiingia hapo utanipata at Ivy Mwendwa.
Ivy, I have a question. Oh, bado umesave X? Why?
Okay.
Okay.
Issue iko wapi?
Najua si issue hii, okay.
Issue iko kwa statement yangu ama issue iko kwa ex wangu?
Tuendelee Iko sawa, tunaelewa.
Ehe, tunakupata wapi?
Tunaelewa. Samash pale hivyo Facebook, page ikiwa DJ Smack pale hivyo, Instagram, DJ Smack.
Jamani, mambo ni matatu. Mambo ni matatu.
Matatu.
Mambo ni matatu. Either to watch, uzime TV ama uuze. Okay. Haya, mambo ni matatu. Kingia pale Facebook unapata kama Kenwave Pic, Kenwave KENWEVPIC. Hiyo ni Facebook. IG Kenwave the same same. Alafu hii show utaipata pale YouTube, si ndio? Alafu ikitoka YouTube inaingia kwa nini ya Smack inaitwaje? Page. Pale Facebook.
Ya Facebook.
Unarudia unafurahia.
Ndio sasa.
Uko single? Hapana. Iko hapo.
Like I don't know why I dislike that song at a personal level.
Kwa sababu uko single. Si ati no.
Sipendi, like I don't know, Zabron Singers siku hizi like wananiudhi. Like wananiudhi why? Kwa sababu hawezi ngoja miaka isonge watoe. Saizi wanapaswa kuwa wanatoa praise and worship songs. You know, hizi songs za kusema Mungu asanti, Mungu tuongezee rehema, Mungu tusaidie. Wangoje miaka isonge, angalau wengine wapate watu.
Unaona? Let me cut you short. Unaona hiyo advice yako?
Aha.
Ikunje vizuri, pelekea Poze na Bahati.
Pozeni.
Watairisi.
Haya.
Ndio wanaweza imba praise and worship.
Ndio. Hapana, wangefanya hivyo kitambo.
Ehe. Wangefanya hivyo. Okay, back to you, Kenwave. Hey, okay, back to you. Back to you.
Okay, back to me wadau.
Aha.
As we all know today ni Friday, si ndio?
Mhm.
Leo ni Friday, siku tunaongeanga mushene. Yaani hao watu walishindwa ku research. Ikakuwa I'm the only person in the entire studio who can
Tukaachia.
Like no, like let me tell you something.
work digitally. I'm here for you guys.
Let me cut you short.
You don't cut me, issue ni yangu.
You are invited. Let me tell you something. He is the only one mwenye anapenda udaku, mwenye anajua udaku. Sisi like we don't know udaku, like we mind our business. Yeye ana mind business za kina Vera, za kina Otile.
No. It's like this thing is so beautiful. Hadi ukifika kwa nyumba in car pillow talks. These are pillow talks. Unajua watu wako single ndio wanachukia Zabron Singers because of why?
By the way, hata wewe story ya pillow talk huwezi elewa.
Hawawezi elewa.
Hivi, unajua what is a pillow talk?
Aha. Hiyo ndio?
Pillow talk ni nini hivi?
Hiyo ni song. Hiyo ni ile song ya reggae.
Hizi ni zile pillow zinanunuliwanga huwa zinaongea, so you just eka nini battery.
Aha. Kuna pilo uongea, unaweka nini?
Unaweka tu battery. Inakuongelesha usiku.
Nitauliza Nancy kama ako na hiyo pillow, kama ako nayo anikopeshe angalau siku moja iniongeleshe pia mimi, nisikie utamu wa pillow talk.
Thank you. Thank you. Yes, mama hivi kujia hivi.
Ama ni aje Ken?
Ulilea tu msichana lakini hakuna.
Like I'm trying to show my mother venye.
Akaenda university for 4 years.
Akaenda university na akasema amegraduate lakini
To make the matters worse, alikuwa anarudi shule a week before shule zifunguliwe, anaambia mamake aende kuhamisha vitu. Tunajua ulikuwa unahamisha nini?
Uzuri mamangu alikuwa ananipeleka shule siku zenye narudi.
Kupelekwa shule sio issue. Kwani mnakaa na yeye, si she goes, she leaves you and then you go to hamisha.
Like niko she knows I'm loyal, she knows
Okay.
Oh.
she knows I don't do those stuff, she knows.
Si ati ni kitu mbaya, si ati ni kitu mbaya, it's allowed, it's nature.
Anyway guys, today being on a Friday, it's a cocktail Friday. Meaning ni siku ya vitu mob. Siku hizi tulisema Friday si za mocktail. Especially today being the first day of September. Tumesema ni kujibamba, kujiachilia, tukuwa na my chef de cuisine hapa na tukiwa na the only guy that anakupeanga udaku. Surprisingly, mimi ni dem hapa lakini udaku sinanga.
The problem of kama uko exposed. Hivi the only thing you know is Gachege, nowhere else. Na Chuka University, Chuka and the surrounding areas.
The only one route.
Ukisikia mtu alikuwa anasomea Chuka University students have two things in common.
Do you know we will sue you like
No, let me tell you the truth. Chuka University have two things in common. One, either uingie Chuka utoke na degree ama uingie Chuka utoke na
Na nini?
Another D.
Another, oh, okay, like it's in us to multiply, it's in us.
sijasema mimba, ukiingia Chuka University it's unajua HR.
Ndio sasa. Hadi.
Okay.
Turudi kwa chef de cuisine, tukule ngoma wadau. Mimi sitaezana. Sitaezana na mambo ya Chuka University, the best university.
Je, uko single?
Na mpenzi wangu hani.
So last week tulionanga Diana Bahati akapiganga picha pale.
Mhm. Mhm.
Hiyo picha ilikuwa inaonyesha, we wachana picha. So after kupiga hiyo picha alipiga yeye Morgan na Baha.
Mhm. Mhm.
So yeye mtoto wake na hiyo picha ilikuwa inaonyesha kifuniko cha asali.
Baha. Mhm. Mhm.
At the same time hiyo picha ilikuwa inaonyesha nini ya hivi?
Mhm.
Ile unasemanga Tea Tuesday, thank you. So it was showing that one.
Mhm.
So watu wakakuchukua kwa mtandao wakampiga vita sana by the way because of that.
Mhm. Mhm. Mhm.
So hivi maoni yako ni gani?
According to me, mimi kama Ivy, sometimes as much as tunavaa, yeah, tuko generation ya kuvaa venye mtu anataka, but at the same time kuna ile respect ya mtoto na mzazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
The moment uonyeshe mtoto wako like you don't give a damn, unavaa venye unataka mbele yake, trust me, at some point kuna point itafika respect ikosekane kati ya yako na mtoto wako.
Mhm. Mhm. Mhm.
So the high time mtu kama mzazi, the moment umekuwa mzazi, watch what you wear time yenye uko na mtoto wako.
Okay, mi hiyo part ya kifuniko ya asali sijaelewa lakini ni sawa.
Eish.
We should I should
I thought hivi ndio hapa sasa ashikanishangi mambo like eish,
see naji-explain, I'm explaining myself.
like we will not explain.
Ivy, this is a safe space.
Eh, ndio hiyo sasa.
Let's mark.
Mbona si safe space time
I know in a
Okay.
hivi anaongea ni safe space time yenye Smack ashikanishi.
Anyway, endelea.
boy child forever.
Mhm.
Solidarity.
Okay.
Ehe.
Tuseme tu like alikuwa amevaa like venye unaweza see me through basi.
Mhm. Ehe.
See me through.
Ehe.
See me through unaelewa?
Oh, pia hiyo elezea.
Ama pia hiyo hata see me through.
Mhm.
Someone please explain to Smack. Juu mimi sasa hiyo ndio word naweza tumia on air ya kumuexplainia.
Okay. Ni sawa tu.
Muexplainie na text, at least text atajisomea.
Ni sawa tu. Eh.
Ehe, ehe, ehe.
So tukiachana mambo na Diana na familia yake.
Aha. Mhm.
Lakini ilikuwa a very nice photo by the way before tuende mbali.
Mhm.
Akicelebrate mtoi wake na nini, it was a very nice photo until watu wakaanza kuona vitu zingine.
Tulizoom until we zoomed.
No, you never zoomed. It's someone mwenye keyboard warrior fulani alikaa hivi akaona, aya.
Mhm. Mhm.
Kuna topic.
Alikuwa na that eye, but actually Kenyans being Kenyans, by the way,
Mhm. Mhm. Mhm.
Oh.
familia ya Baha iachaneni nayo. Diana B tunamuelewa, so at the end of it, her dress, her choice.
Mhm. Aha.
Mna crop aje la second last born wake na Abeli.
Ni sawa. Ehe.
It's fine, it's fine.
Ehe.
Mhm.
So apparently wadau, Ivy hupenda kukimbia sana. Nikisema kukimbia, si ile ingine like Ivy hupenda kukimbia sana.
He's a marathon runner.
So apparently this week tunaonanga Faith Kipyegon aliwin 1500 meters.
Mhm.
Mhm.
Mazina akatubebea nini hapa. Alafu nikaona hivi akianza kulia sana.
Mhm.
Ati kuna mtu alikuwa pale katikati hakutupea chance kama wa Kenya.
Exactly.
Mhm.
Manze iliniuma. Like hiyo stuff iliniuma.
Mhm.
Mimi kama hivi iliniuma kwa sababu Hassan, huyu dem anaitwa Hassan, hata siwezi msahau.
Mhm.
Alifanya tukakosa number 1, 2, 3, tukapata 1, 3, 4.
Mhm.
And I wish kuna time nilikuwa na watch akikimbia huyo dem bado Hassan, venye alikuwa karibu kufika akaanguka na alikuanga number 1, so ikaenda hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
So mimi deep down nilikuwa naomba hata hiyo time aanguke, Mkenya mwenzetu ampite, tukue na 1 2 3, but unfortunately haikuhappen, haikuhappen.
Mhm. I guess hiyo dua ikupita Gachege village.
Call me nini, call me mtu wa roho mbaya, I don't care, but I just wanted Wakenya wakuwe na 1 2 3.
Eh, okay.
At least tukumbuke zile mainzi. Kuna time tulikuwa tunakimbia marathon, tunakuwa 1 2 3.
Mhm.
Siku hizi marathon ilitupita.
Siku hizi marathon ni pesa.
I was so disappointed kuketi chini from 7 kuwatch marathon, alafu all of a sudden, yes, kwanza tulianza fiti, all of a sudden naona watu wa Ethiopia ndio wako mbele kwa mens.
Ehe. Mhm.
Nikakataa hadi kuamka asubuhi kwenda kanisa, nikangoja marathon ya wanaume. I was so disappointed.
By the way, men, afadhali hiyo ya ladies men. Oi.
Walituangusha mbaya, but it's fine, it's fine. We celebrate you, we love you so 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 much. Back to mwenye show. Ehe.
Haya, back to me mwenye show. Sa, wachana sasa kuwin hiyo gold na whatever. Ex wa Faith anasikia aje mali yako?
Imagine, alafu mtu mwenyewe alimwambia you're not my type. Imagine waambie demu yenyewe you're not my type. Saizi tunamcelebrate. Akifika hadi niliona Sakaja ndio wanamreceive na ulimwambia you're not my type. Wewe jioni uko hapo tu.
The worst thing yenye angeambiwa ni kuambiwa you are not going far na anakimbia mbali. So he's fine.
Na yeye ako far. Saizi ako far by the way. Si kila mtu anaweza mfikia hivi hivi. Like yeye ni star. Yeye na Prezo ukiwaeka pamoja anaweza make rules. Na tusikie akisema mambo ni mawili ama matatu, tunamsikiza and we not question her, kwa sababu ni Faith amesema.
Same nini.
So apparently wadau, tukifunganga TikTok, si tulikuwa tunafunga TikTok like how many weeks ago? Like 2 weeks ago.
Like,
Hivi ilikuwa ende bankrupt kwa sababu huko ndiko anatengenezanga pesa yake akitoka hapa. Hiyo ndio side hustle wakuwa na Nancy Ndogo. That is the side hustle that they do wakitoka hapa. So apparently
Usifanye watu wafikirie tunakuanga live usiku.
walimekuwa hapa studio wanapiga magoti kuomba na Mungu amesikia maombi yao.
Tukiomba Mungu. Ehe.
Prezo akakamauta akasema they are planning on how to monetize the content yenye wanafanyanga usiku hivyo na Nancy wakienda home.
Aha. Ehe. Ehe.
They are monetizing it. Yani wameongea na CEO wa TikTok.
Actually, I'm loving it. I'm loving it.
They are monetizing that content bwana.
Why are you tarnishing our names? Hii inaitangwa nini? Inaitangwa nini?
Gani hiyo?
Inaitangwa what? I can sue you for defamation.
Nine.
Kwa sababu usiku tena wadau nakwanga nimedoze mbaya sana.
Okay.
Last night ulisema you are watching video. Where are we watching video? So you
Video, not me doing the video, watching the video.
Okay, saa 9 za usiku hivi.
3.
Uamke kuwatch like
3 na watch. Like mimi I don't deny the fact that naingianga hapo TikTok usiku kuwatch.
okay.
I don't deny that mimi ni wenye utaka sana kuona ile ya tuso, ehe, aha, aha, then yeah, me watch.
Actually si mbaya. It's not a bad thing.
But I don't make the videos, but I watch hizo video.
It's allowed, it's allowed guys. Tulisikia hata hivi akisema au paonyeshwe au kufungua OnlyFans. Sasa mtu amesema ni onyeshe ni kufungua OnlyFans. She knows what she is doing and what she wants in this life.
Ndio sasa. Anyway, hivi si dhambi. Kuna mtu aliniambia, itikia job. Kama unauzanga nyama hii town, itikia unauzanga nyama town. We will support you. As a friends.
Kama wewe ni
Do you know my relatives are watching?
si, it's an example.
Maybe my mother ana watch. Utafanya kuwa anaamka asubuhi kusikiza kama nimedozi.
By the wacha, by the, should we fikisha message home? Ama tunyamaze?
Tuhu. Ai, nyinyi mnaweza choma mbaya, achana na hiyo message.
Okay. Okay.
Wacha ikae.
Sasa mbona hutaki hivi tuseme unauzanga CD? Is the same ama zilisha unauza flash disk hizi siku? Yeah.
Mi nimemaliza. Mimi naenda kukula ngoma wadau. Mimi niko kwa cocktail. Sitaki mtu anipee mocktail saa hizi. Niko hapo na cocktail yangu tu nikibambika, nikienjoy kwa sababu it's on a furahi day. Lazima mtu afurahie. Na today being September, ni ile siku huwa tunasema Mungu, nikianza hii month, anza na mimi. Nikianza hii month, nipatane na mazuri. May health, good health be my portion. May prosperity be my portion. Ni ile month ya kujiongelesha. Yani, unajiita mkutano we mwenyewe, una make some new month resolutions, na pia unaji-encourage ukianza hii month. I know Kenwave ananiangalia anashtuka, is this the same Ivy that I know? Yeah. Ni Ivy Mwendwa Ibrahim.
With no goals.
Ivy Mwendwa Ibrahim, the pastor version in me. Sasa ndio inaongea sasa.
Lakini tuna understand by the way, being on a Friday,
Kitakuramba.
Aha.
tupreachie tukunywe chai leo lakini jioni.
Jioni tunakunywa?
Party after party.
Okay, party after party, but I'm on the safe side juu Mungu anaona like I try kuleta wanawake close na yeye.
Okay. As ladies.
Wanawake ama wanawake?
Wanawake, watoto wake, wana wana wana
Okay. Yes, use simple tenses.
You know, na tumetoka kusema hapa you are misbehaving on TikTok, amuamini.
wanawake. Wanawake. So ladies and gentlemen, my great people, the people that we love, the people that we adore, the people that we treasure so much. It's high time sasa twende tukule ngoma and then we'll be back with Kenwave akitupea udaku.
Anyway, wadau, polisi hii Kenya tumeamua hii Kenya sasa smack tumekuwa pedi left, right and center. It's high time gava ilegalize hii kitu sasa. Kwa sababu walishikanga us. Nikisema wameshika, wacha kuniangalia hivyo.
Na najua ni ile gari ya kukimbiza mwili.
Wacha kuniangalia. Gari ya kukimbiza mwili.
Sema gari ya kukimbiza mwili.
So polisi walishikanga us ikiwa na 12 sacks of bhang.
Before uendelee.
Ati umesema walishika nini?
Walishika us, ngoja, sikiza hii, sikiza hii.
Is it silent ama?
Us.
Sikiza hii kwanza smack.
Okay.
Walishika us ikisak. Oh, walishika us ikiwa na 12 sacks. Kusema
Okay.
of marijuana.
Like, may God forgive me, but akili yangu saizi, ni mimi tu na akili yangu tunajua. Ni sisi tu tunajua tuko wapi.
Whatever you are thinking is up to you.
Yeah, ndio sasa.
Ni mimi na akili yangu tunajua tuko wapi. Maybe tunafikiria venye tunaenda Dubai next month. You never know mimi na akili yangu tuko wapi sasa.
Lakini hiyo ni nini kubamba tu.
So, DCI walishikanga gunia 12 zikibebwa na us.
Aha.
So do you think it's the high time gava ilegalize hii kitu? Kusika ishafika kwa shati ya si ya sasa hivi na si sack.
Us.
Walegalize marijuana.
Okay. It's high time, by the way, gava itukubali, tuomoke. It's high time tuache kuteseka.
Mhm. Mhm.
It's high time tupewe ruhusa ya kupanda hizo vitu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tupande, kupanda, kupanda, tuvune, tukue mamilionea kama Mathe Wangara.
Mhm.
It's high time sisi wote kama Wakenya tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Imagine saizi tungekuwa tunaita huyu Mathe atupee tips, like tungekuwa tunamuita tuongereshe.
Maybe for interviews.
Like yeye ni yeye, kila mtu, kila media house inamuita, inamtambua, ipe watu tips.
Ehe. Mhm. Mhm.
1 2 3.
But do you know DCI waliongeza bei ya bangi kwa market sahi? The reason being walishika Mathe Wangara, which means supply ilienda chini, the demand
Waliongeza mbona? Mhm. Mhm.
Ilienda chini.
ikaenda juu. Supply and demand, najua nilikuwa jua hivi atasema kwa sababu the mathematics of supply and demand is
Wow, so like nilisoma business, my brother, nilisoma business. So hizi vitu ai, ziko hapa naelewa.
Ehe.
So guys, it tells you kuna job opportunity. Ukishikwa manzee usiseme hivi alisema. Back to Kenwave.
Be wise ukiuza hizi vitu. So apparently hii wiki tumeona makarao wakicome through kuchange uniform ya kwao.
Mhm.
Mi sina shida na hii uniform.
Mhm.
Mi swali yangu ni what si wanasema mnaweza participate, mnataka uniform zao zikuwe na nini?
Mhm. Mhm. Ehe.
Like mimi ningetaka uniform yao ikuwe inaandikwa like "I accept corruption" or "I don't accept."
Mhm. Mhm.
Like tujue, nijue na corrupt nani, nijue kama mwenye na corrupt atanipeleka mbele akisema eti hivi alifanya nini, alinionga.
Mhm. Ehe. Alifanya kwa
Yani tusichanganyane, like nijue msee mwenye nikipea 5K story imeisha.
Mhm.
Usiku ule msee mwenye ati nikikupea 5K sasa imekuwa story ingine mrefu eti hivi alikucorrupt. Hiyo ndio kitu tu ningeomba, mimi kama Mkenya ikue iandikwe "I accept corruption" or "I do not accept corruption."
Mhm. Mhm.
Hiyo tu ndio mimi ningetaka ikue.
Okay, I think gava inakaa tu wazazi. Mzazi ni mtu anakwambianga hana pesa. Just anything happen, pesa zitakuwa. So gava iko tu hapa hivi ikitengenezea kila polisi uniform, ikijuanga tu we are suffering kwa madeni na economy.
Aha.
But anyway, it's allowed.
Kila regime inakuja na uniform yake.
Ndio hiyo sasa. But ni sawa tu.
So mimi watolewe mifuko.
Watolewe mifuko.
Kwanza zisikuwe na mifuko.
By the way, unaona hata ukiwatoa mifuko kofia ziko.
Because
Kofia ziko, mtu ataweka hapa tu.
Kofia ziko. Wakikosa socks ziko.
Socks ziko, but
So unawapea shirt na hoodie aje surely, surely.
Hawatakosa option. Wacha hata hiyo wanapewa hadi the trench coat ile ya Mvua.
Oh, that's Nice.
baridi.
I love that. Saizi I envy. Mwenye ako na anaweza ni connect nikuwe karao hapo tu. Si uni connect nivae hiyo uniform. But nilisikia siri ya kukua karao Kenya, unajua ni gani? Kukimbia tu, anza kukimbia. Saizi ukiwin marathon ama anything, uende tu useme ningetaka kukua polisi. Wewe quick fast, quick fast.
Unachukuliwa
Tunakukimbiza. What do Mauzo and Otile have in common?
Mauzo and Otile, the brown skin.
They share one thing.
They share the brown in their names. They share kupenda big machines. They share kuchapwa, kutumika, let's say, yeah, kutumiwa vibaya. Na the warembos wenye wame make it in life.
So hiyo nimekataa, hiyo ya mwisho nimekataa.
Another thing, hawana nyota Ya mapenzi.
ya mapenzi.
Hiyo tumeagree. Lakini hapo kwa kutumia, I see, Otile na the other Brown, I see they were very wise. Kutoka hao watu wawili wapatane na, oh, Mauzo na Vera wapatane, amekuwa akipiga video za 4K. 4K, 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 4K video. Nikisema 4K, si bei, Like quality.
Kutoka I understand. Yep, kutoka waanze kudate.
Exactly.
Vera.
So who was using who?
Mauzo was using Vera.
Exactly.
For fame.
Aya, wadau, Hapo ndio mimi nataka kufungia show.
money.
Side yangu ya mushene. But before nifunge, sijalipwa kusema hii lakini nitaisema. Sijui mtanilisaidia kulipa hii tukilipishwa. Okay. It's like DJ Krowbar amecome out mazee na akasema msaidie ku raise do, bibi yake anahitaji surgery, si ndio?
Exactly.
Yeah, 6 million.
6 million.
6 million. Na amekuwa akibattle hii kitu for so long mazee. So kama uko na hiyo, sijai kuwa hivi tena. Wacha ugangster tuweke kando, tuweke kando, si ndio hivi? So mazee, ukiamka asubuhi, saja amekubless ukaamka asubuhi uko na energy yako fiti mazee ya kupiga wera. Rudisha thanks, si ndio?
Manze.
Wacha kukaa kaa hivi, anaamkanga anachukua simu, ajui kaa anaongea.
Manze.
Na akikuja hapa sauti yake ndiye anatumia ku earn.
Manze.
Exactly, mazee. So DJ Krowbar mazee wamecome out na wakasema kwamba mwasaidie ku raise finances, si ndio? So wakapeana account yao pale, si ndio? Naweza sema account yao?
Tuseme hivi, mwenye ako willing kusupport DJ Krowbar mazee, mfuate, ingia hapo Kwa social media zake zote.
Mfollow.
Ameandika hapo nini, paybill yake, huyo msupport. Like, I watched that story, mi nikajipata mwenyewe nimesave hiyo paybill kwa sababu as much as tuko yo yo, I don't feel anything. Kuna story unaweza sikia ikutouch manzee, uone enyewe hadi kukua healthy ni kitu ya kuamka asubuhi na kushukuru Mungu kwa sababu ya unaweza ambia Mungu, "Mungu, kwa nini hujanibariki na job?" Kuna mwenye yeye kazi yake ya ako na job, but pesa yenye anahitaji smack ya hosi, hadi hiyo job yake haiwezi cater. So when you are healthy, hiyo ni kitu ya kuambia Mungu asanti. Si kila time unalilia Mungu ati unipei pesa, bra, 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 bra. Hadi health, kukua healthy ni kitu ya kumshukuru kila wakati.
That makes our shows, by the way, being on the 1st September.
Unaona venye umemalizia? Umemalizia ikakaa ni kama tulikuanga kwa shairi mimi na Ken.
Unajua mtu anaendanga on the spot, it's not a good thing actually kufanya nini.
Yeah, it's a
Wadau, tupataneni kesho.
Sasa hadi sauti iko chini. Okay, okay, sasa Sasa tunaendelea na mood ya chini, sawa, sawa.
iko chini, tunaendelea na huo mood.
Anyway, wadau, wacha nirudishe the mood juu tena, tushatoka hapo wadau. But honestly, ikikutouch unaweza kimbia hapo maziwa support. So mi nikimalizia show leo hivi nasema ukinifuata kila mahali utanipata kama Kenwave, Kenwave ni KENWEVPIC kila mahali isipokuwa TikTok, si ndio? TikTok ni Kitosh the Director. YouTube ni Kenwave Production. Issue utaipata pale. Alafu nikifunga, tunasemanga na Ramsey, tukiwa huko kwingine, kuna kuanga na msemo tunasemanga kwamba kipochi kizuri ni kile zip yake inabana.
Okay, guys.
Kipochi kizuri ni kile zip yake inabana. Sawa sawa, huwezi beba bag ikiwa imefunguka zip, si ndio?
Okay.
Ningeongezea hapo hivyo kwa pochi, lakini the mood doesn't allow.
La biashara.
The mood yenye umeingia Doesn't allow.
Ndio sasa. Tunamalizia na yake Kinkaka, beshte yangu.
Ehe. Na kwa sababu mimi na my chef de cuisine, Kiswahili kidogo tuliachia Watanzania, sisi ni wazungu. Mimi na my chef de cuisine, we talk only what? Kimombo here. Bye bye, tupatane kesho from 10 to 1. Thank you so much. We love you. We adore you.